Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban baraka fihi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin wala na ali zake na maswahaba zake na waumini wote wanaofuata mwenendo wake na njia aliyokuja nayo uongofu. Amin ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fa'andhartukum naran talazza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo na waonyeni na moto uliokuwa kuwaka umewaka kwa ukali. Mwenyezi Mungu Subhanahu fa'andhartukum ay fa'uhadhirukum, yani nawaonya na moto uliokuwa mkali, na moto ya akhera, moto ya siku ya mwisho. Sisi kawaida mambo mengi tunaanguka kwenye makosa, tunafikiri tunapozungumza moto tunafikiri hata ile moto ya siku ya mwisho itakuwa kama ni moto ya kawaida ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, ni tofauti, kuna tofauti ya moto huu wa dunia na moto ya siku ya mwisho. Wanachuoni wanasema moto ya dunia ni ndogo, tena ndogo zaidi sana kuliko ile moto ya akhera. Na moto ya dunia sisi wote tunaojua, hata hakuna yeyote anaweza akastahimili kuweka kidole chake tu juu ya buji, akamate moto na waka ama kala moto, atie kidole chake juu ya kala moto. Tuhesabu sekunde au tuhesabu 3 sekunde peke yake au 5 sekunde, hakuna yote ana resist moto ya dunia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonya na moto ilikuwa ya siku ya mwisho, moto iliyokuwa mkali, moto yenye kutishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yaslaha ila al-ashqa, hakika ile moto watakaoingia, moto watakaokuwa ndani yake ni wale waovu. Wale waovu wote ndio wanaandaliwa moto kama huu mkali. Alladhi kadhaba wa tawalla, wale watakaoingia, wale waovu watakaoingia huo moto wa Jahannam, huo moto mkali yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha nao. Walikuwa nini? Alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye alikuwa akikadhibisha. Akikadhibisha nini? Akikadhibisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuipa mgongo uongofu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhi kadhaba wa tawalla, alikuwa akikadhibisha sheria ya Mwenyezi Mungu, akikadhibisha uhaki na kuipa uongofu mgongo. Hataki anainyore kila kitu, anapewa mafundisho lakini akawa mwingi wa kukadhibisha na kuinyore, kuipatia mgongo uongofu. Wasayujannabuha la atqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema na wale wacha Mungu watakuwa wenye kuepushwa na moto. Alladhi yu'ti malahu yatazaka. Hawa wacha Mungu nini iliwafikisha kupata ile ucha Mungu yenye itakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto wa Jahannam? Yule ambaye alikuwa akitoa mali yake. Akitoa mali yake kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujitakasa. Yani anatoa kad aflaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ash-Shams anasema kad aflaha man zakkaha, yani amekwisha kufaulu yule amejitakasa, yule mwenye kujitakasa moyo wake. Na kujitakasa hapa ijakuwa ni kitu teori. Kujitakasa ya ukweli ni yule mwenye kubadhele, anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuna kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kujitakasa ya ukweli. Alladhi yuti malahu yatazakka, alikuwa yule ambaye ametoa mali zake kwa ajili gani? Ili apate kujitakasa. Kujitakasa huku ndio kunamfikisha hali ya uchamungu. Kujitakasa huku kunamfikisha daraja ya uchamungu, Na akishafikia daraja ya mcha Mungu, ya ucha Mungu, ndio Mwenyezi Mungu anasema wasayujanabu ala atqa, ile moto wanakuwa nao mbali kabisa, wanaepushwa na ile moto mkali yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuonya nao. Na wanachuoni wanasema alladhi yuti malahu yatazaka, wakasema hapa alikuwa akikusudiwa ni Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kuwa Sayyidina Abubakar tulivyotanguliza katika aya zilizotangulia tulisema ni alikuwa akitoa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitoa sana kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitoa sana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wengine wakasema aliyokuwa akikusudiwa hapa ni Abu Dahdah. Abu Dahdah huyu naye Sayyidina Abubakar Siddiq, walikusudia Abubakar Siddiq kwa kuwa ni katika Muhajirin, na wanachuoni wengine wakasema hii aya ilikuwa na mlenga ni Abu Dahdah. Abu Dahdah ni mmoja wa maswahaba maansar, watu wa Madina, walikuwa ni watu wenye kutoa sana sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wala kutoa kwao, wanapotoa kwa ajili, wanapotoa kwa kusaidia, na hapa ukilenga sasa ni Sayyidina Abubakar Siddiq au Abu Dahdah katika hii aya, pindi wanapotoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa alimsaidia mtu, alitoa kwa ajili ya kumsaidia mtu au kusaidia jambo lolote, hatarajie wala hategemee kwa ile ihsani alimfanyia mtu, kwa ile wema alimfanyia mtu, au ile wema alifanya kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatarajie wapate kurudishiwa na yeyote katika mtu yoyote apate kumrudishia, kwa kuwa alifanya ihsani kwa mtu fulani, anatarajia ule mtu naye atamrudishia ihsani. Tunavyoona mara nyingi katika community zetu wanasema tumsomeshe fulani, huenda atakuja kutusaidia naye, tumsomeshe. La, maswahaba haikuwa hivyo, na wenye kutoa kwa ajili ya kujitakasa nafsi zao haiwe hivyo, hasaidie ili aje asaidiwe naye baadaye. La, yeye anasaidia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasaidia ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasaidia ni kwa ajili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipate kuendelea mbele. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, wala hawafanyi chochote kwa hayo yote isipokuwa kutaka nini? Isipokuwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote wanayofanya katika dini, katika kusaidiana, kusaidia wenzao, kusaidia watu, kusaidia Waislamu, kusaidia waumini. Na hali kama hizi tunazo kwa hivi sasa, ndugu zetu wa Palestina, hali kama hizo hawafanye kwa ajili tunawasaidia hawa ndugu zetu ili na wao tukija kupata na sisi matatizo watatusaidia. Hawafanye kwa ajili ya hivyo, wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya kwa ajili ya kupata ile ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ili kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka. Tunaona ndugu zetu wa Palestina, tunaona hali wanazopitia kila siku, mitihani, wanauawa, dhulma inayoendelea duniani, lakini kuna wale watu wanawasaidia, kuna wale watu wanaunga mkono. Ndio kuna baadhi za ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu atuongoze wote pamoja, wanapinga kuwasaidia ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi wote na wao, ni kukosa elimu. Ndio ndugu zetu, na hapa sifiche, ndugu zetu kutoka Saudi Arabia hawawasaidie msaada wao, na hata ikiwa ni uchache paraporo ya jinsi inatakikana, kutokana na jinsi inajulikana Saudi Arabia ni nchi kubwa, ni nchi yote Waislamu wote wanatilia macho, hakuna Muislamu yoyote isipokuwa ikitajwa Uislamu, ikitaja Saudi Arabia inatajwa ni identity ya Uislamu. Lakini kwa hii masala kadhia, wao hawaite mambo ya Palestina ni kadhia tu Islam, hawaseme ni problem ya Waislamu, wanasema ni kadhia tu Palestinian, wanasema ni ile ni dossier yao pekee, ni dossier yao. Hii ni mala asaf, hatutasema ni peuple saoudien, Lakini hapa ni system. Hatuseme ni peuple saudien kwa kuwa peuple saudien ni Waislamu kama sisi, wanao imani kama ya kwetu, yote si tunajua katika dini, katika Baitul Maqdis wanaijua, lakini ni systeme ya nchi yao inavyoenda, system ya nchi yao inavyoenda. Ni kama hapa kwetu hivyo hivyo, utakuta viongozi wana soutenir wa Israeli ile, lakini ni kukosa kupata mwongozo sahihi kwa viongozi, kuwashauri sahihi kwa viongozi wetu, kuwaonesha ile balance yenye iko huku, mbali na ubinadamu, hata kwenye logique haiendi kinyume na ubinadamu. Na ukibinadamu ndio alizungumzia Mandela. Mandela alizungumzia kiubinadamu, kazungumzia sisi uhuru wetu haukamilike mpaka tuhakikishe Wapalestina wanapata uhuru wao, ubinadamu. Lakini dunia yaenda dhulma, dunia yaenda dhulma na fanatisme surtout. Na huku kwetu mara nyingi Wakongole iwe wa musulman et non musulman ni hawajue siasa ya Moyen-Orient. Kwa nini hawapate picha yake sahihi? Hawapate picha yake sahihi kwa kuwa media tunatumia ni media ya inaongozwa na mwenye kumpiga Mpalestina na mwenye kuwa adui ya Waislamu. Siku gani mtapata information sahihi? Hamtapata information sahihi hata siku moja. Njoo unakuta hata baadhi ya Waislamu unakuta Wapalestina hawana nguvu, Israeli ni nchi ya tatu, media inakumaanisha ni nchi ya tatu kwa nguvu. Kwa nini Waisraeli wanapigana na mawe? Kwa wewe Muislamu kukuwa na tafakur, kufikiria vizuri, unatakana ujue watu kuanzia 1947 mpaka leo hawana port, hawana aeroport, hawana frontiere, hawana kitu yoyote inaitwa connection kuingia kwao, lakini wana resist. Resistance ya nini? Haiko miujiza hiyo. Lakini pourquoi wanashinda kuicontrôler? Troisième pays puissant dunia nzima inashindwa, wako na silaha, wako na mabomba atomiki na kila kitu, wanashindwa. Hamuone kama ni miracle? Hatuoni kama nguvu ya Mwenyezi Mungu iko hapo? Watu wanapiganisha na jiwe peke yao. Mbali na hapo, ndani tukizungumzia wa Palestina hapa kwetu Kongo, wa musulman na no musulman hawajue kama Palestina si wa musulman peke yao. Ukizungumziwa wa Palestinien ni chrétien et musulman, na wao ndio wanapigwa vita wote na wanani na Mayahudi. Lakini huku kwetu fanatisme, utakuta maeglise, madrapeau ya Maisraeli, fanatisme. Tunabaki na fanatisme. Ni media inatupeleka na fanatisme. Ndugu zetu wa Palestina ni watu wa kusaidiwa. Chochote mtu yuko nacho. Kuna majamii ndio kunaweza kuwa watu wengine wabaya wanatafuta kutapeli watu pesa, watengeneze maasosiasio za kuchanga pesa za urongo, lakini vile vile kuna maasosiasio nzuri na pesa zao ziko afilie na zinajulikana kiserikali, na jinsi pesa zitafikia wa Palestina officiel na legal, hapana illegal, legal. Manjia ziko zinajulikana. Za ilegale hata umzima haitakikani usaidie, lakini yote njia itawafikia msaada wa Palestina officiel. Mizima yote kuna kitu chochote kuwasaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia anasema illa ibtighaa wajhi rabbihil ala. Mwenyezi Mungu anasema hawafanyi lolote la kheri isipokuwa ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala saufa yarda, na watarudi kwa Mwenyezi Mungu, watarudi, watakuja kupata nao mambo ya kuwaridhisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaridhisha kwa mambo yote. Ndugu zangu Waislamu, hii sura ama hizi aya wanachuoni walisema ziliteremuka kwa ajili ya Sayyidina Abubakar Siddiq, na mambo alikuwa akifanya mingi kutoa katika mali zake juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili dini ipate kwenda mbele. Na kisa maarufu ya Sayyidina Abubakar Siddiq na Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal alipokuwa akiadhibiwa sana na ule tajiri wake akimwadhibu, na hususan alipodhihirisha imani yake, Sayyidina Abubakar Siddiq alimununua, akaenda akamnunua Sayyidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu. Na hapo kwa hapo mtumwa ile wakati ilikuwa kama kuna ni mali kubwa sana, ni kama mtu anamiliki maremorke, ndio na mtumwa mmoja. Sayyidina Abubakar moja kwa moja akamwambia, wewe ulizaliwa ni huru na wewe uko huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaifanya kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanachuoni wakasema inayokusudia katika hizi aya ni sahaba al-Ansar kutoka mji wa Madina.
Huyu sahaba akiitwa Abu Dahdah. Huyu Abu Dahdah alikuwa akijulikana katika watu wa Madina kwa kutoa kwake sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa sana mali zake kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili dini ipate kuendelea mbele. Abu Dahdah kiswa chake, moja katika mambo alikuwa akitoa, alifika hata kutoa bustani yake kwa ajili ya kisa maarufu, ile kisa Abu Dahdah na yule yatima. Kulikuwa yatima mmoja alirithi kwa baba yake bustani, shamba. Baada ya kurithi shamba, ule yatima akataka aizungushe, aihami hii bustani, hii shamba ya baba yake, aihami kwa kuitengenezea ukuta. Alipoanza kuitengenezea ukuta, akafika sehemu ya mpaka ya ukuta, kuna mti ya mtende ya jirani yake, naye alikuwa ni sahaba hivyo hivyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwendea, akamweleza, naona hii mti na ile mti iko juu pande yako hii, inawezekana ni yako, na kuomba nipatie hii mti, niko natengeneza ukuta. Yule sahaba akakataa, akasema sitaki. Huyo yatima kalia mbele yake, akamkatalia. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshtakia. Mtume akamuitisha huyo sahaba, akamweleza kuna mti ya mtende inamziwia yatima kama huyu kuendelesha ukuta wake, je, waweza kumpatia? Ule sahaba alisikia hasira kuona kwanza huyu yatima anaenda kumshtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomweleza hivyo hivyo akakataa na ile hasira. Na nyingi inatokea, unakuta Muislamu anajua haki ni hii, hii ndio haki, lakini inamkujia fanatisme, inamkujia hasira, anatanguliza hasira, yona anachukua decision ya hasira. Huyu sahaba anachukua decision ya hasira mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakataa, anamwambia ya Rasulullah, ile ni haki yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema naam, najua ni haki yako, lakini msaidie. Akakataa. Mtume akamwambia basi mimi nataka kukununulia ile mtende yako, ile mti yako moja ya tende kwa mti ya tende ya peponi. Ule sahaba akakataa, akainuka na kwenda kabisa. Hapo maswahaba wakashangaa, mti ya tende ya dunia, Mwenyezi Mungu atakupatia mti ya tende ya dunia peponi. Moja kwa moja Abu Dahdah akasimama akamwambia, ya Rasulullah, mimi nikamnunulia huyu jamaa ile mti yake ya tende, nitapata ile mti ya tende peponi? Moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, naam, utapata ile mti ya tende peponi. Akamfuata mbio, hawajui namna gani atamnunulia yule mti ya tende. Amekataa mbele ya Mtume Muhammad. Yeye alipomwenda akamwambia, mimi nataka kukununulia ile mti yako moja ya tende kwa bustani yangu yote nzima. Ule akamwambia, na wazimu ama nini? Bustani nzima juu ya mti ya tende moja. Akamwambia, wewe unajua bustani yangu? Asema, na nani hajue bustani yako Madina nzima? Nani hajue bustani yako? Bustani ya Abu Dahdah ilikuwa ni bustani sahaba yoyote inajulikana kwa watu wote. Ndani kulikuwa miti ya mitende isiyopungukia 400 mpaka 600 ya mitende. Tende yake ndio ilikuwa ya kalite numero 1 Madina nzima, na ilikuwa na kasri ndani yake, ilikuwa na palace ndani yake, ilikuwa na mito ndani yake, ilikuwa na mambo mengi sana ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, mwisho ule akaitika haraka Abu Dahdah akaenda akatoa tu mke wake, wake wengine ya maswahaba, wake wengine waaminifu, wanawake wanafuata imani za ume zao. Alipomweleza mke wake, mke wake akamweleza Rabi hatijara, akamwambia wallahi, hii ndio business tunafaulu. Yani unafanya tijara, unafanya business na Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari. Wakaondolewa ndani ya bustani. Hata inasemekana huyu Dahdah, huyu kijana wake, mtoto wake Dahdah, kabla hawajatoka mwa ile palace, mwa ile villa yao ya ile bustani, alikuwa na tende kwa mikono. Baba yake akamwambia acha hizi tende, haziko za kwetu tena, ni tende za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekwisha kuitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu kama huyu Abu Dahdah alibashiriwa, ilikuwa ni tende moja peke yake, yeye anatoa bustani nzima yenye zaidi ya matende 400 mpaka 600 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kama yeye anatoa hii kwa ukarimu, na Mwenyezi Mungu ni akramul akramin, tulivyopita katika sura zetu zilizopita. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ukarimu. Mwenyezi Mungu akamulipa mabustani, si tena bustani moja, sio tende moja, mti ya tende moja, mabustani na mabustani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia Abu Dahdah peponi. Na mfano wa Abu Dahdah katika umma ni wengi. Mfano wa Abu Dahdah katika umma, hatutasema ilishia kwa Abu Dahdah. Na Uislamu kuna mfano wa Abu Dahdah.